Ni 259 Volume 2, which means kulikuwa kuna volume 1, si ndio?
Yeah.
Inakaa vipi?
259 Volume 2 ni mwendelezo wa 259 ambayo ni project ilitoka 2021. Hizi ni project ambazo naziachia kwenye birthday yangu. Kwa hiyo tutakuwa tuna mwendelezo pengine 259 Volume 3 na zingine na zingine.
2022 hakuwa na birthday.
Ilikuwepo. Okay, here is the thing. Tuliachia 2021, 2022 sikutoa project kabisa, ila nilikuwa natoa singles. 2023 nikatoa album. Mwaka huu hapa 2024 nimerudi kwenye ule mwendelezo.
Kwenye ile series.
Kwa hiyo nikasema okay, hii ni EP ambayo naweza nikaitoa tena kama ile nilivyoitoa ya kipindi kile. Kwa hiyo ni EP ambayo imetoka kwenye birthday yangu, na hiyo 25/9 au 259 ni tarehe 25 mwezi wa 9. Kwa hiyo hiyo ni volume 2, ina ngoma 6, imetoka wiki iliyopita Jumatano. Mzigo bado wa moto.
Alright. Wa moto kabisa, I can see. Speaking about hii hapa EP, ni wazo gani ambalo ulikuwa unapanga ama unalenga kuliwasilisha kwenda kwa mashabiki zako kwa ujumla, tuseme hivyo?
Okay, kitu ambacho nilikuwa nataka kukiwasilisha humu ndani ni realization ya maisha kiujumla mpaka hapa nilipofika, kwa sababu ni project ambayo inatoka kwenye birthday. Kwa hiyo nawaonyesha watu vitu ambavyo so far nimeviona duniani, navyoendelea kujifunza vitu navyovipenda, nisivyovipenda, natarajia vitu gani. Kwa hiyo utakutana na mada kama afya ya akili, utakutana na majigambo kuonyesha uwezo wangu mimi kama MC, utakutana na story kuwakumbusha watu kuhusiana na substance abuse kama pombe na kadhalika, utakutana na mahusiano. Kwa hiyo hivyo ni vitu vyote ambavyo tunaviishi kila siku. Umeona? Kwa hiyo
Stage za mtu mzima ambaye kazaliwa tuseme.
yeah, mkizaliwa ukiwa unakuwa mpaka miaka ambayo nimeifikisha sasa hivi, realizations ndo kama hizo, mahusiano, pesa, purpose na vitu vingine.
Alright. Yeah, so tufanye zoezi moja hapa jepesi sana, nitaomba unichagulie.
Yeah.
So tutakuwa nachagua kwenye tracklist hapa ziko 7, ukitoa ile ni
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.